The state of Nairobi River, also known as the Black Oil River. Lakisama Ward, beautifully bordered by two rivers, and one has a beautiful natural feature. Unfortunately, one is a black oil river which comes from Nairobi, cutting through Mathare slums, Korogocho, Kiambiu, and Dandora before reaching Lakisama. However, some of the people residing besides the river, all including the rich, the poor, and manufacturing companies, have ignored the value of this important natural resource, dumping chemicals and poisonous wastes into the river, making it hard to the community around it. With this in mind, community-based organizations in Lakisama such as Temple Arts Center, Lemo, SummerArts CBO, and relevant stakeholders have taken the initiative to clean up the river and plant trees along the river. While they hold the banks from erosion, the trees also help reduce the carbon footprint of the Dandora dump site. These efforts are geared towards advocating for climate justice affecting the world right now. For this reason, the national government, county government, factory stakeholders, and the community should come together to find a sustainable solution to this problem and ensure they revive the potential of this river, Nairobi River, the Black Oil River.
Niaje bro?
Fiti sana kaka.
Uko fiti bro?
Tuko fiti hapa.
Naona uko hapa.
Tuko hapa hivi.
Kumbe uko umekuwa suluhisho ya hii ngori.
Niko part of suluhisho hii story.
Bana.
Wewe pia nakuona hapa na nimefurahi sana.
Mazi nimetokelezea.
Lakini sasa pampers kama hizi baba.
Hebu cheki man. Hebu cheki hii bag kama hii. Hii bag.
Tena angepeana.
Si angepeana.
Eh.
Sasa wanatuharibia mali.
Anaharibia.
Sasa sijui tustaki kampuni ama tustaki wafanyikazi ama sisi wenyewe tujistaki.
Ah.
Unaonaje ndugu yangu?
Mimi tu sisi wote tuje tu pamoja. Tuangalie venye tunazisaidia.
Si ndio?
Eh, sasa hapa ni noma.
Na.
My name is Isaac Ali, Ward Administrator Lakisama. Tuko hapa kwa shughuli ya kusafisha hii mto ambayo iko nyuma yangu, na tumeshikana na vijana wa huku Lakisama kusafisha hii mto, na labda ningechukua fursa hii kuhimiza wakaaji na wananchi wa Nairobi tuangalie mazingira yetu, tusitupe taka ovyo ovyo, tusitupe taka kwa mto, tuhifadhi mito zetu ili area yetu iwe safi. Kama serikali ya Nairobi na gavana ambaye tuko naye, Gavana Sakaja, tumejitolea ili kusafisha mazingira. So ni mzuri, tunahimiza wananchi wa Nairobi sote tushikane tuweze kusafisha area yetu. Ukiangalia hii mto tunaiona iko chafu chafu, na ili vijana wamejitokeza kusafisha hii area Lakisama. So tuombe area zote ambazo zinapakana na hii Mathare River na bado Nairobi River tuipatie importance ya kuisafisha. Area ikiwa safi, pia sisi tunajivunia. Sema cleanliness is next to God. So tunaomba wakaaji, tafadhali tuangalie mazingira yetu ili tuweze kujivunia kama wakaaji wa Nairobi. Asanteni.